At Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet uhuru.
Mjadala kuhusu kuzuiwa kwa mwanasiasa na wakili mashuhuri Martha Karua pamoja na jaji mkuu wa zamani wa Kenya Willy Mutunga ambao walikuja kushuhudia kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu bado unaendelea na kuacha sintofahamu kuhusu uhuru wa kusafiri kwa wanaharakati wa kisiasa. Hili ni zuio la kwanza nchini Tanzania kwa Martha Karua ambaye ni kiongozi wa chama cha People's Liberation Party PLP huko nchini Kenya, ambaye pia mwezi Disemba 2024 aliripotiwa kunyimwa leseni ya muda wa kufanya kazi kama wakili nchini Uganda alipokuwa akijaribu kumtetea kiongozi wa upinzani Kizza Besigye katika kesi ya kijeshi.
Does that mean Kenyans are not welcome In Tanzania?
In Tanzania?
What is wrong? Their constitution talks about a public trial. Tundu Lissu's trial is not secret, it's public.
Nimeambiwa wamemrudisha airport. Kama mnaweza mkamrudisha Jaji Mkuu Willy Mutunga airport asije kuangalia kesi inaendaje, mmekwisha.